Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, wiki hii kwa kweli imeweza kuwa ni wiki ngumu kwa CSs wanaohudumu chini ya serikali ya Kenya Kwanza, CS Nakhumicha pamoja na CS Linturi, kwani CSs hawa katika sekta zao kwa kweli kumeweza kutokea makosa ambayo yameweza kutokea kudhalilisha uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Naam, mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kwa kweli mapema wiki hii katika kaunti ya Kakamega kuliweza kupatikana mbolea ambayo ni gushi, mbolea iliyokuwa imeweza kuchanganywa na michanga, jambo ambalo liliweza kusikitisha idadi kubwa ya wananchi wa Kenya, hasa kutokana na ahadi aliyoweza kuitoa Mheshimiwa Rais William Ruto kuwa mstari wa mbele kuletea wakulima mbolea ili waweze kuimarisha mavuno na pia kusaidia ukulima katika taifa la Kenya, jambo ambalo litaweza kuchangia kwa kuimarika kwa uchumi, kwani Wakenya hawataweza kununua mahindi kutoka katika mataifa ya kigeni, bali mahindi yataweza kutoka katika taifa la Kenya. Ila jambo hilo huenda likaweza kushindwa kufanikiwa kutokana na hasara ambazo wakulima wataweza kushuhudia katika kipindi hiki baada ya mbolea walioweza kupewa kuwa mbolea gushi. Je, Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuchukua hatua gani dhidi ya kiongozi anayehusika katika kilimo ambaye ni CS Linturi? Na je, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba katika wiki hii mapema viongozi wakuu pamoja na madaktari waliweza kufanya mgomo, jambo ambalo limeweza kuathiri huduma ambazo wagonjwa waliweza kuratibiwa kuzipata kutoka kwa madaktari. Sote tunafahamu kwamba dhumuni kubwa la mgomo wa madaktari unaozidi kushuhudiwa katika taifa la Kenya ni kwa ajili ya CS Nakhumicha aweze kung'olewa madarakani, jambo ambalo huenda ikawa vigumu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kufanya uamuzi huo. Sote tunafahamu kwamba CS Nakhumicha ameweza kuwa mstari wa mbele kutupilia mbali NHIF, jambo ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa ameweza kuliunga mkono. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na viongozi hawa wawili wanaohudumu katika serikali ya Kenya Kwanza kuwa na changamoto katika nafasi walizoweza kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto? Je, endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuwapiga kalamu, atakuwa ameweza kufanya jambo sahihi? Hii ni kwa manufaa ya wananchi wa Kenya kwa ajili ya kupata huduma bora kutoka katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na sio kwa manufaa ya viongozi hawa wawili, manufaa ya kibinafsi. Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.